I'm not in danger, I'm the danger, kwamba sipo kwenye hatari, mimi ndo hatari yenyewe. Hiyo ni line ya kwake Mwana FA kwenye track ya Baraka Nyingi, lakini anakwambia tena, yani anabarikiwa mpaka anataka kumwambia Mungu, yani Mungu akubariki. Yani wewe umwambie Mungu, Mungu akubariki. Yani ni baraka nyingi kweli kweli, na ndio maana ya track hiyo. Nikwambie tu kwamba Mwana FA ni takriban miaka 4 bila kuachia ngoma, mwisho wa siku ametubamiza na ili dude, bonge moja la dude, na naendelea kuamini kwenye msemo ambao ameshawahi kusema kwamba yeye ni Shaban Robert kwenye uandishi. Yeye ni Shaban Robert kwenye uandishi. Tukimzungumzia Shaban Robert tunamzungumzia mwandishi bora kabisa wa vitabu duniani. Ukiwazungumzia waandishi bora wa vitabu duniani, jina la Shaban Robert halikosekani. Kwa hiyo akikwambia ni Shaban Robert kwenye masuala haya ya uandishi kwenye muziki, elewa level ni za juu kabisa. Ndio tunarudi kule kule, naota ndoto hazina rangi, namka nazipaka, watoto wa Mungu huwezi ukatwekea mipaka. Huyu jamaa anaandika sana kwenye Baraka Nyingi huko, ameandika sana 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 sana, na ndio maana haijawa shida kwa mashabiki kumpokea. Wamempokea vizuri sana. Ukiangalia audio yake ikiwa na siku 6 tu tangu imetoka, tayari na watazamaji zaidi ya 170,000. Hiyo ni audio tu ukumbuka, lakini pia ipo trending nafasi ya 6. Kwa siku ya jana kwenye page yake ya Instagram alishare kwamba yuko namba 1 Instagram. Tukizungumzia trending on Instagram, yeye namba 1 kwa sababu ngoma yake pia inatumika sana. Unaweza kuona ni mapokezi ya namna gani. Lakini ukiacha hivyo, Spotify ilikuwa namba 2, Apple Music namba 2. Umeona bana, tukizungumzia YouTube namba 7 ikiwa na siku 6 tangu imetoka. Kwa hiyo ni mapokezi mazuri sana na si kitu cha kubeza. Kuna wasanii wengi sana wanatoa hapa katikati ngoma zao hazifikii level hizo. Sasa ukiangalia ni takriban miaka 4 na anapata mapokezi yao makubwa. Hii inaendelea kudhihirisha ni kwa namna gani mashabiki wanamisi, ukiacha kuwa busy na kazi zake za ubunge. Kwa hiyo akipata nafasi kama hivi, akibamiza dude kama hivi, linakuwa ni jambo zuri. Ni bonge moja la ngoma kuanzia uandishi, kile ambacho amekiandika 10 over 10. Ukizungumzia melody ya rap yake ni noma sana. Mwana FA anaweza akasikiliza mtoto wa kike na akaenjoy, anaweza akasikiliza watu wazima, anaweza kusikiliza vijana, anaweza kusikiliza Gen Z, wote mkaenjoy, kwa sababu ni rap fulani hivi, sio hardcore, yani ni rap fulani hivi misingi, lakini pia ina ladha. So big shout out kwa Mwana FA, hichi ni kitu kikubwa sana. Nimesema lazima nizungumzie track hii ya Baraka Nyingi, lakini pia tukizungumzia Baraka Nyingi ni zaidi ya sifa. Tunazungumzia baraka zile ambazo Mungu anatubariki, na Mungu anapenda sifa. Ndio maana kuna nyimbo za kusifu kwenye dini mbalimbali. Pale unapobarikiwa, basi kumsifu Mwenyezi Mungu kwa kile ambacho amekubariki ni jambo zuri kweli kweli, na ndio maana anakuambia anabarikiwa mpaka anataka kumwambia Mungu, Mungu akubariki. So big shout out kwa Mwana FA, bonge moja la dude, lakini pia big shout out kwa Aba, bonge moja dundo, bonge moja mixing hatari, levels mwanangu. Yes, wewe maoni yako ni yapi kwenye hili? Yaweke kwenye uwanja wa comment. Usisahau kusubscribe, bonyeza alama ya kengele uwe wa kwanza kupata taarifa zetu mbalimbali. Mimi ni Sadi TZ, hii ni Simulizi na Sauti.